Yes, ikiwa ni siku tulivu kabisa, siku njema, siku imekaa mkao mnyoosho kabisa. Ukitazama kalenda yako kwa hivi sasa itakwambia tayari tumeshaingia mwezi February, tumeshaachana na lile mwezi ambalo linakuwa ni likubwa sana kuliko miezi yote. Mwezi Januari ba, hatimaye umeisha bwana. Kale kama mwezi kameisha bwana. Sasa ni mwezi mwingine wa kwenda katika mitikasi mingine mipya. Bado tupo kwenye miezi ya mwanzoni wa mwaka, kwa sababu ni miezi ambayo plani mpya za kimaisha zinaanzia hapa, plani mpya za mtu wanakuwa zinaanzia hapa, plani mpya za maofisi, makampuni, mashirika mbalimbali, plani huwa zinakuwa zinaanzia hapa mwanzoni mwa mwaka hivi na nini. Lakini ule mwezi wa kwanza, ule mwezi wa Januari, mwezi wa njaa, ushajikata zake hivyo, au sio bana? Karibu tena katika hashtag News Freestyle kutoka hapa Tupo Digital. Tunasema subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. So mbaya, so case, so good. Ukabofya alama ya kengele hapo ili uweze kuweka notification on, uwe wa kwanza bana, usije ukapitwa. Kama kawa kama dawa, nice sauti na nasi, hivi ndio tunavyoendanga bwana. Sasa kutoka Bongoland 255 Tanzania, hapa nyumbani kwa Nyerere, mchongo upo hivi bwana. Tunajua hivi karibuni dada yetu Shilole alipigwa marufuku ama aliondoshwa pale alipokuwa akifanyia biashara yake, na pale pakabomolewa, na kwa mujibu wa maagizo ya serikali pale panajengwa kituo cha afya. Yani plani nyingine sasa za serikali ndio zinaingia pale. Ilikuwa ni pale Kinondoni bwana, Ada Estate ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea katika mji wa Twitter, Twitani kule, kwa sababu watu wameona sio case so good bana. Kuna picha ambayo tweet ambayo imekuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa tweeted by Shilole mwenyewe. Shilole tunajua wengi kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ni mpambanaji sana, anafanya kazi sana usiku na mchana. Shilole alianza kuigiza bana movie bana, bongo movie pale nini kiwanda, akawa anafanya fresh, mbanga zake zikawa zinaenda mioko. Yani baadaye akaona hata ngoja aingie kwenye kuimba, kwenye music, kwa sababu ni msichana ambaye amejaliwa talenti, yani vipaji vingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaingia kwenye Bongo Flava bwana, akaua, akatisha, akaenda fresh we. Lakini sasa hivi amehamia kwenye kufanya biashara, licha ya kwamba vitu vyote hivi bado hajaviacha. Anapiga movie, anafanya biashara ya kuuza chakula, lakini pia anaimba muziki. Sasa mara baada ya hiyo Shishi Food ya hapo Ada Estate Dar es Salaam kuweza kuondolewa, Shilole katikati hapa majuzi aliita press conference, yani mkutano na waandishi wa habari, akaweza kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho alitakiwa kufanya na serikali, mamlaka za nchi. Akaweza kuwa brief watu, lakini pia akitoa machozi, akidondosha machozi, akielezea masikitiko yake kwa huruma sana kwa kile kilichotokea kutokana na hayo maagizo ya serikali. Sasa akaweza kuwa brief watu kwamba ataanzisha Shilole sehemu nyingine kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa ajili ya kufanya biashara zake za misosi hizo na nini. Akasema atawataarifu watu ni sehemu gani hapa Dar es Salaam, licha ya kwamba alisema alishapata eneo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hizo mbanga zake za upishi upishi. Sasa hivi amebakiwa na Shishi Food ya pale Dodoma, Dodoma City, makao makuu ya serikali, mji mkuu wa serikali bana Tanzania. Kwa hiyo pale kula kujigaragaza kama kawa kama dawa inaendelea tena pale Idodomia. Sasa kwa hapa Dar es Salaam, nadhani ni wakati sasa wakazi wa Dar es Salaam, wateja wa Dar es Salaam wanasubiri kwa hamu kusikia hiyo Shishi Food Dar es Salaam, Dar es Salaam inarejea tena. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hii tweet aliyoitweet hapa, imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Anasema baadhi ya Watanzania wana chuki sana, tena chuki juu ya vitu ambavyo haviwahusu au hawana ufahamu navyo. Hii tweet imesambaa sana, wengine wakiunganisha doti kwamba ndo vile mara baada ya yale yaliyotokea juzi kati hapo kubomolewa maeneo yake ya biashara, kwa ameweza kuconnect dot hapo kwamba bana da, huenda labda hapa kuna mtu amepigwa kijembe hapa, huenda kuna mtu amenyengwa nyengwa hapa hivi bana. Shilole akaweza kutoa yake ya moyoni. And of course sisi kama Tupo Digital tunamtakia dua njema Shilole aweze kupata eneo lingine Dar es Salaam hapa. Of course kashapata, aweze kurejea upya, kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam bana tumemisi zile vikuku vile pale, ugali ugali fulani hivi, milenda nini ile, tumemisi sana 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 sana. Mmoja kati ya mtu ambaye atakuwa amemisi sana nahisi ni Baba Levo. Baba Levo atakuwa amemisi sana kwa sababu ni mtu ambaye Huwa anakuaga anapenda kwenda pale, alafu Shilole ni mshikaji wake na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwa taarifa zaidi, kwa habari mpya kila zinazotokea, endelea kukua karibu na Tupo Digital. Hayo ndio ambayo yametokea kwa siku ya leo kwa kumuhusu msanii Official Shilole Shishi Baby, kula kujigaragaza kwa kile ambacho ameweza kutweet pale Twitani, wengi wakiunganisha doti kwamba kuna mtu bana akapigwa kijembe hapa bwana, wewe fulani wewe, afu wewe nani wewe nani wewe unajifanya wewe nani wewe kuja kumtoa binti wa watu mjini hapa bwana, kisa kafanya vizuri, anafanya vizuri na nini, anakuacha sio?